Hatimaye mwamba umetangazwa, mwamba ni rasmi, yuko ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. One of the top striker, one of the top attacking midfielder ni Celestin Ecua kutoka Ivory Coast, taifa la tembo, taifa lililozalisha nyota wengi wakubwa waliotamba ndani na nje ya bara la Afrika, nyota waliobeba mataji mengi nje ya bara la Afrika, nyota walioitangaza vema Ivory Coast ndani ya Tanzania. Walishafika na kutua nyota wengi bora kutoka Ivory Coast ambao wamesimika ufalme wao ndani ya Tanzania. Na sasa, ladies and gentlemen, tumepokea moja ya nyota bora kwelikweli ndani ya ligi yetu. Huyu ni Celestin Ecua. Bwana Celestin Ecua anatokea kwenye taifa la Yves Tibili Didier Drogba, taifa la Didier Zokora, taifa la Yaya na Kolo Toure, taifa la Solomon Kalou, taifa la Haruna Dindane, taifa la nyota wengi wakubwa ambao wameshaini maeneo mbalimbali. Miongoni mwa mataifa ambayo yana rutuba ya kuzalisha nyota wengi wenye daraja la juu ni pamoja na Ivory Coast. Sasa Young Africans wamemtambulisha Celestin Ecua siku ya jana, na ni nyota ambaye ana wasifu wake, lakini pia tunakwenda kuangalia nafasi yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Na sasa tuanze kuangalia kwanza nafasi yake ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini kabla ya kujua nafasi yake, tujue mwenyewe ni mchezaji ambaye anacheza kwenye position ipi. Celestin Ecua, umri wa miaka 23, nafasi yake anacheza nafasi takriban tatu, lakini nafasi yake ya msingi, nafasi yake bora zaidi ambayo aliperformu zaidi ni nafasi ya kiungo wa ushambuliaji, akicheza kama winga kwa lugha nyepesi, winga ambaye anatokea upande wa kushoto. Yes, huyo ndo Celestin Ecua. Akiwa na klabu ya Zoman alikuwa akicheza akitokea upande wa kushoto, na kuna kipindi pia alikuwa anamtumia kama second striker na mara moja moja kama mshambuliaji wa mwisho. Lakini ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas na kwenyewe pia alicheza kama striker na winga anayetokea upande wa kushoto. Nani ambaye alikuwa anacheza nambari 9 kwenye kikosi cha ASEC Mimosas alikuwa ni Ibrahim Doso, dogo mmoja hivi, umri wa miaka 16 17. Walimpandisha kutoka kwenye kikosi cha Solben, timu yao ya vijana Mimsifcom, wakampandisha juu kwenye senior team na alideliver kwenye daraja ambalo liliwaridhisha viongozi wa ASEC Mimosas na kocha Julien Chevalier akamfanya kuwa mshambuliaji wake mkuu pale juu, huku Celestin Ecua akitokea pembeni, nambari 10 akicheza Salifu Diarasuba. Winga nyingine alikuwa akicheza David Kofi au JJ wakati mwingine. Kwa hiyo ukiangalia hizo position ambazo anacheza, unaamini hiyo ASEC ambayo nimehitaja hapo kwa maana ya laini yao ya kushambulia, unamwona Celestin Ecua akitokea pembeni. Sasa Celestin Ecua ni mchezaji mwenye daraja la juu ambaye ndani ya Ivory Coast msimu uliopita kafunga mabao 13 na ameassist mara 10. Kwenye goals involvement, huyu ndiyo nyota aliyehusika na mabao mengi zaidi kuliko nyota wote ndani ya ligi kuu ya Ivory Coast. Sasa yeye anakuja ndani ya kikosi cha Young Africans. Ndani ya Young Africans, position ambayo anaicheza ndio position ambayo wanacheza moja ya nyota hatari, kwa maana ya Pacome Zouzoua anacheza kutokea pembeni na Max Nzengeli naye anacheza kutokea pembeni. Kwa hivyo Celestin Ecua ana kazi kubwa ya kuifanya kwenye hizi position mbili za pembeni, kwa maana ya eneo la Max na eneo la Pacome. Aziz Ki Stefan alikuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans na kimsingi walikuwa wakicheza wote. Max anacheza, Aziz anacheza kama inside left nambari 10 na pembeni anacheza Pacome Zouzoua. Sasa kuja kwa Celestin Ecua, unaona kuna uwezekano mkubwa akienda kucheza kama nambari 10, lakini hapo kwenye nambari 10 kuna competition ya kutosha kwelikweli kutoka kwa Lassine Kouma Ko Magic, moja ya nyota bora kwelikweli ambaye na yeye namba zake ni nzuri akitokea Stade Malien. Kwa hivyo Young Africans, Celestin Ecua watamtumia katika position ipi? Wakati huo Lassine Kouma ni nambari 10, Winga moja Max Nzengeli, winga moja Pacome Zouzoua. Pale juu kwenye eneo la kushambulia wanaye Prince Dube, wanaye Clement Mzize ambaye pia huenda akauzwa, lakini pia wanaye Andy Bobwa Boyeli. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Young Africans wana quality kubwa katika eneo lao la mwisho la kushambulia. Yaani ile line ya washambuliaji watatu na mshambuliaji wa mwisho imejitosheleza, imeshiba kweli kweli. Wana watu wenye daraja la juu. Sasa hili linabakia swala la kocha. Kocha anayekuja ni mpya. Hapa nimejaribu kutaja line ya tatu kwenye 4-2-3-1 ambayo Young Africans wamekuwa wakicheza. Lakini anakuja kocha mpya ambaye hatujui anakuja na formation ipi, anakuja na staili ipi ya uchezaji ambayo itawa accommodate hao wote, kwa sababu kwenye timu unahitaji kuwa na qualities zako ndani ya uwanja. Na kimsingi good thing ambayo naiona kwa upande wa Young Africans, kitu cha kujivunia kweli kweli ni aina ya wachezaji ambao wamewasajili. Ukiangalia kwa mfano msimu uliopita ndani ya kikosi kulikuwa kuna Maxi, kuna Pacome, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Clatous Chota Chama. Hawa wote wanne ni viungo wa ushambuliaji, lakini ni Max Nzengeli na Pacome Zouzoua peke yao ndio wenye sifa ya kufanya marking. Yani timu ikiwa haina mpira, hawa sio abiria, wana uwezo wa kushuka nyuma chini na kuchukua mipira kuondoka juu. Yani lugha nyepesi, wanasaidia ukabaji. Timu ikiwa haina mpira wanakuwa na faida. Ikumbukwe Young Africans ndani ya domestic leagues, yani hizi ligi za ndani, ni timu ambayo ina dominate sana, wanawazidi sana wapinzani wengi katika kudominate mchezo, katika kuposesi mpira. Sasa muda mwingi unaona kama wanahitaji viungo ambao wana uwezo wa kuchezea mpira, wana uwezo wa kushambulia zaidi, lakini Young Africans ilikwenda kimataifa. Kimataifa wamekwenda kukutana na qualities nyingine tofauti ambazo na zenyewe zina ubora wa daraja la juu. Young Africans waliishia group stage. Miongoni mwa details nyingi nyingi ni pamoja na kukosa kaliba ya viungo ambao wana uwezo wa kushambulia, lakini pia wana uwezo wa kurudi nyuma kwenda kukaba, kwa maana ya nguvu ile ile ambayo wanaitumia waitumie pia katika kukaba. Sasa katika kikosi chao Young Africans, Clatous Chota Chama, Aziz Ki, yeyote yule ambaye atakuwepo uwanjani, ilikuwa sio wachezaji wenye kaliba ya kukaba, sio defensive minded. Yani ikiwa timu haina mpira, huwaoni kushuka chini kuja kusaidia marking. Utamwona Pacome ana drop, utamwona Max ana drop. Wenyewe ni kama bulldozer, ni watu ambao wana tank lenye mafuta kweli kweli, nishati yao ni kubwa, hivyo walikuwa wanakuja kuchukua mipira na kuondoka nayo juu, lakini huwezi kuona iko kitu kwa Aziz Ki, huwezi kuona iko kitu kwa Clatous Chota Chama. Sasa aina ya wachezaji ambao wamesajili kwa maana ya Lassine Kouma ni aina ya viungo ambao wana drop deep kwa ajili ya kuchukua mipira, lakini pia kwa Celeste Ecua ni aina ya kiungo huyo, viungo ambao wako aggressive kweli kweli, ambaye anakuofa daraja kubwa kwenye kushambulia, atakuofa daraja la kuridhisha kwenye kukaba. Maana yake ni nini? Ile laini ya kushambulia ya Young Africans inaundwa na viungo wa ushambuliaji ambao wana daraja linalofanana. When it comes timu haina mpira, wanaweza kufanya marking kwa maana ya kurudi nyuma. Wale ambao walimuona Celeste Ecua, kuna siku niliwahi kushare clip, kuna clip moja niliwahi kushare, Celeste Ecua yuko nyuma katika marking, kulikuwa anafanya marking ya mpira wa kutengwa, akachukua mpira akakimbia nao moja kwa moja na kwenda kuassist goli, akitokea pembeni hivi wide, akaenda kuassist goli. Ile ni just a clip, lakini kwa wale ambao waliona wamekuwa wakifuatilia ligi ya Ivory Coast, lakini hata kama hujafuatilia ligi ya Ivory Coast, labda na ugumu wake, kwa wale ambao walimuona katika Confederation Cup walikuwa wakiona kitu cha sampuli hiyo. Mechi dhidi ya RS Berkane alikuwa akiifanya sana kazi ya namna hiyo. Ibrahim Doso ndo alikuwa akisimama kule juu, lakini Ecua utamuona anashuka chini kwa ajili ya kuokota, kwa ajili ya kuchukua mipira. Tafsiri yake ni nini? Young Africans wamesajili sio tu mchezaji, wamesajili mchezaji ambaye ana daraja la kutosha kipindi ambacho timu haina mpira, anakuwa msaada wa kushuka nyuma na kwenda kuungana na kina Max Nzengeli na kina Pacome Zouzoua katika kuchukua mipira na kudrive kwenda zao mbele zaidi. Huyo Ndio Celestin Ecua na Young Africans. Huyu ni miongoni mwa wachezaji bora, miongoni mwa karata bora ambayo wameifanya ni pamoja na kumsajili nyota huyu ambaye daraja lake la kutengeneza nafasi ni kubwa, assist 10 katika ligi ya Ivory Coast, magoli 13, maana yake umeongeza idadi ya mabao ndani ya kikosi cha Young Africans, na hii ni miongoni mwa zile top signs ambazo tutakuja kuzijadili pia siku nyingine. Signs kubwa ambazo zimefanyika katika dirisha hili ni pamoja na hii ya Celestin Ecua kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni nyota ambaye ametokea kwenye kikosi cha Zoman ya huko Ivory Coast, lakini alienda kwa mkopo ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ni uzauza, timu ambayo inafanya biashara tu. Kwa hiyo katika dirisha dogo la msimu uliopita 2024-25 waliondokewa na nyota wao wengi ikiwemo huyu Zuzu ambaye yupo kwenye kikosi cha Azam, akiwemo Shisungu Shinkonde ambaye walimuuza kwenda Morocco. Hivyo ilibidi wafanye replacement kuleta nyota wengine, na wanakabiliwa na michuano mingine mikubwa. Miongoni mwa nyota ambao aliwaleta ni pamoja na huyu Celestin Ecua. Baada ya kumleta kwenye kikosi amekuwa na impact ya moja kwa moja, akicheza kama striker, sometimes akicheza kama winga anayetokea pembeni. So ni biashara ambayo waliifanya ASEC Mimosas ya mkopo, walidumu naye na ndio timu ambayo ilimpa platform zaidi kwa maana ya kumtambulisha hata kwenye michuano mikubwa ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza Celestin Ecua amekwenda kucheza, yes, na alikuwa akionyesha ushindani wa kutosha. Anarudi Zoman FC na Zoman wanafanya biashara kwa kumuuza na kikosi cha Young Africans. Huyu ni miongoni mwa nyota bora ambao wamesajiliwa na Young Africans na anakwenda kucheza katika position ipi? Kama nambari 10, kama winga au kama striker wa mwisho? Linabakia kwenye mikono ya Romain Folz pamoja na wasaidizi wake. Nini ambacho wanaweza kukifanya ili kuweza kumaccommodate nyota huyo, moja ya nyota hatari kweli kweli ambao wametua ndani ya ligi yetu kutoka Ivory Coast. Bwana, huyo ndo Celestin Ecua. Unaona akichukua nafasi ya nani? Akicheza kama nambari 10 kwa maana Lassine Kouma asogee katika hiyo position, akicheza kama winga kwa maana ya eneo la Max Nzengeli, au acheze eneo la Pacome Zouzoua. Linabakia kwako. Unaweza ukaweka comment hapo. Of course ni jambo la kocha, lakini wewe unaweza kuweka comment. Unaona anaenda kucheza katika eneo lipi? Weka katika comment section tuone. Celestin Ecua anakwenda kumtoa Max Nzengeli, anakwenda kumtoa Pacome Zouzoua, anakwenda kumchallenge Lassine Kouma. Lakini katika eneo la position ya namba 9 yupo Prince Dube, yupo Andy Bobwa Boyeli, na kwenyewe pia Ecua anaweza kupeleka changamoto zake kwa sababu ni position amewahi kuicheza katika safari zake za soka huko alikotoka, kutoka Zoman, lakini pia kutoka ASEC Mimosas. Hii ni Mzinga Sports, usisahau Ku Subscribe.